Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Yeah, it's your boy hapa Stefano Tem. Hopefully kwamba uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Na kama kawa kama dawa, issue yangu mimi hapa ni kuwasogezea nyie zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na kila sehemu, au sio? Ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, au sio? Na back to the story ni kwamba issue ambayo inazidi kutrend na kupop up ni kuhusiana na ujumbe ambao aliweza kuongelea jana mwanadada Hamisa Mobetto na kuweza kusema kwamba mama yake Diamond Platnumz alikuwa anampigia simu au alishampigia simu na kumwomba aweze kurudiana na Diamond Platnumz. Kifupi ni kwamba aliweza kuongelea sakata ambalo lilikuwa linawashtusha watu wengi sana na kuweka gumzo kwenye mitandao ya kijamii, ambapo ilikuwa inasemekana sauti yake ilikuwa inaongea na mganga, na yeye binafsi akakiri na kusema kwamba kweli sauti ni ya kwake, lakini alikuwa anaongea na shehe, sio mganga. Kwa hiyo masuala ya dua ni kitu ambacho kila mtu anafahamu na kitu kama hizo, na mtu mzima Lil Ommy aliweza kumkumbushia kuhusiana na ule ujumbe ambao aliweza kuandika baada ya kuweza kumblock Diamond Platnumz katika akaunti yao ya mtoto ya Dylan. Lakini pia mbali na hiyo ni kuweza kufuta kabisa picha ambazo alikuwa amepiga pamoja na mtoto wake. Baada ya kufanya hayo yote tuliweza kuona pia Hamisa Mobetto baada ya Diamond kuweza kuongelea sakata la uchawi, aliweza kuandika ujumbe mmoja mrefu sana ambao ndani yake akawa anasema kwamba kwa nini asikupigie simu kama namba zako anazo, kwa nini asikutafute kwanza wewe badala ya kwenda kwenye media na kitu kama hizo. Kwa hiyo alikuwa ana complain sana uamuzi ambao alikuwa ameweza kuchukua mtu mzima Diamond Platnumz pasipo kuweza kuwasiliana naye yeye binafsi ama personal, au sio? Lakini end of the day akaweza kusema kwamba alishawahi kuongea na mama yake Diamond Platnumz katika simu, ambapo aliweza kupigiwa na kuweza kuambiwa kwa nini imekuwaje mkwe wangu, mbona kama vile hauelewani na mwanangu, basi fanyeni kama mnarudiana, mimi niwaunganishe na kitu kama hizo. Kwa hiyo uliweza kuona jinsi gani ambavyo Hamisa Mobetto aliweza kufunguka kwake ya moyoni, lakini mama yake Diamond Platnumz baada ya kuweza kuona interview hiyo au kuambiwa na moja ya mashabiki katika ukurasa wa Instagram ambaye huyu bidada anaitwa Ashura 196 alimwambia eti Puge anasema ulimpigia ukamwomba arudiane na mwanao, ni kweli? Huyu dada akaleta tafrani kwenye familia yenu, ila kinyago mlikichonga wenyewe, sasa kimewageukia mama. Aisee, Hamisa sio mtu kabisa, mama Dangote. Na mama Dangote aliweza kumjibu Ashura na kumwambia kwamba kwa lipi kwanza atoe voice nilizoongea naye au SMS zangu. Pia kuna huyu ambaye anaitwa Ranklit anasema kwamba mama Dangote, mama, hivi ni kweli ulimpigia simu Pugi? Mimi sitaki kuamini jinsi anavyotuma matimu yake ya kutukane, hebu achana nalo likadange mbele huko. Lakini pia mama Dangote akamjibu Ranlit na kumwambia basi nitakuwa chizi na kitu kama hicho. Kwa hiyo ingeweza kuonyesha kwamba kwa upande wake hawezi kabisa kwenda kumpigia simu Hamisa Mobetto na kitu kama hizo. Huenda yale mambo ambayo ameweza kuwa ameyasema Hamisa Mobetto akawa sio ya kweli na kitu kama hizo, ama hata kama ni kweli inawezekana mama Dangote amekanusha na kitu kama hizo kutokana na jinsi ambavyo aliweza kuwajibu mashabiki ambao waliweza kumuelezea jambo hilo. Kifupi, hicho ndio kitu ambacho kimeweza kutrend na kupop up kila sehemu, nikaona isiwe kesi, nimesogeza hapa vizuri sana. Hopefully wewe utakuwa na mawazo yako. Hebu just drop hapo chini kwenye comment section, gonga like kwenye video, pia subscribe channel yangu kama bado, ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, au sio? Na what more can I say? Binafsi hapa sina la ziada, yani mao chio, bye.